Kwa majina naitwa Mrisho Bakari, head coach wa Kijiwe Nongwa. Ubora umeonekana wote, mna macho. Mwenye macho ambiwi tazama. Ubora umeonekana, mapungufu nilionayo mimi ni hali ya hewa. Vijana wangu hawakuzoea hali ya hewa, lakini pia nasema tu ni sababu nyingine za kiufundi ambazo tunakwenda kuzirekebisha nje ya uwanja kwenye pichi ya mazoezi. Lakini kama ni mpira wote tumeuona. Aliye deserve kushinda na ambaye kafungwa, wote mpira tumeuona. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na haki huwa haiombwi. Kama inapaswa kunyang'anywa inanyang'anywa, lakini tumeona mwamuzi anatoa red card, baadaye anakwambia kadi ya njano. Kwa hiyo ni binadamu sote, tujipanga na mechi nyingine. Tujipanga na mechi nyingine. Siwezi kumzungumzia mpinzani, mimi mmeona nimecheza mpira. Goli limetokea mita chache, golikipa na mpira kafika, striker kauzonga, kaenda kapushiwa, unasemaje goli? Lakini ni goli, tumefungwa, tumepoteza mchezo. Nitakwenda kurekebisha nje ya uwanja kwa sababu sehemu ya striker nadhani mmeiona, lakini all in all kuna kitu kimetokea pale, ni yeah, football. Mimi siwezi kuzungumzia mechi ya leo, yani it's football, yani kiukubwa tunasema ni mpira. Ni mpira.
Aje hii kwanza.
Kwanza tunamshukuru Mungu, japokuwa mchezo umemalizika, tumepata injury ya midfield wetu Moses, lakini tumshukuru Mungu tumepata point 3, tunajipanga kwa ajili ya mechi inayokuja.
Ubora wenu leo ulikuwa wapi?
Si tulikuwa wazuri kuanzia nyuma mpaka katikati, lakini tukifika kwenye final third wachezaji wanapoteza umakini. Lakini mshukuru Mungu tumepata ile goli moja, basi tuende kwenye uwanja wa mazoezi kwa ajili ya kufanyia marekebisho haya yaliyotokea leo.
Sawa, moja ya changamoto ambayo inaonekana katika timu yako ni intensity imekuwa chini sana, inakuwa low, yani physical. Ili unaenda kulifanyiaje kazi katika michezo inayokuja?
Kama unavyojua kwamba baada ya kumaliza ligi ya mkoa tukaenda kucheza Kajuna Cup na zilikuwa back to back matches na zilikuwa za intensity ya juu. Sasa kuwarudisha wachezaji kwenye shape yao ina lazima ichukue muda. Kwa hiyo tumecheza juzi tarehe 13, tumepumzika tarehe 14, leo tunacheza tena. Unaona jinsi ratiba imevyotubana. Kwa hiyo tutajaribu kufanya rotation kwa sababu kuna wachezaji wengine tuliwapa mapumziko, tutajaribu kuwarudisha kwenye kikosi.
Sawa, ugonjwa wenu ni ule ule. Namna ya kutengeneza nafasi na kuzimalizia.
Ule ule. Hilo ndio tatizo la taifa. Hatuna striking force. Hata mwenyewe unajua hilo. Kwa ndio maana unakuja hata ukiangalia matop scorer kwenye NBC Premier League unakuta ni striker wa Namungo. Ukiangalia wazalendo wako wachache sana. Kwa hiyo ni tatizo la taifa, sio kwetu sisi tu Kajuna FC.
Kwa bado liendelee lio hivyo hivyo.
Ndio tunajaribu kuwa groom vijana wanakuja. Lakini nafikiri kadri mechi zinazidi kwenda talifanyia kazi.
Kocha, kuelekea maandalizi yako kuelekea mchezo ujao, maana ni mashindano yani.
Nashukuru kwamba kwa sasa hivi tutapata mapumziko ya siku mbili. Nafikiri tutakuja kucheza tena tarehe 18. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hawapo watakuwepo. Kwa hiyo nafikiri tutarudi tukiwa tuko vingine.
Tutarajie kumuona Kichuya?
Kichuya nafikiri mpaka kwanza mechi ya tarehe 20 ndo atakuwepo. Kwa hiyo unaona kama mwenyewe anagundua kama Kichuya hayupo. Kwa hiyo bado na room ya wachezaji utaona hata kina kama Vinga nafikiri mechi ya tarehe 18 watakuwepo.
Tunashukuru sana.
Asante sana.